Hapa Bongo sasa hivi kuna hizi couple ambazo zinazungumziwa sana. Naizungumzia couple ya Rayvanny na Fahyvanny, Paula na Marioo. Ni couple ambazo watu wengi sana wanazifananisha kwamba ni couple ipi bora. Sasa hapa hii video ambayo inaonekana hapa, Rayvanny pamoja na Fahyvanny na mtoto wao Jaden Vanny wakiwa kwenye mtoko. Huu ni mtoko wa familia of course, wakiwa na bodyguard hapo, yani timu mzima ya Next Level. Watu wanasema kwamba Rayvanny akaposti hii video baada ya kuona Paula na Marioo wameposti video ya mahaba ambayo inaonyesha wakiwa wamewekana kwenye screen saver kwenye sehemu ya simu ile pale, na watu wengi baada ya kuiona hii video wamekuja kucomment kwamba hii couple inaiga vitu vingi sana kutoka kwa Paula na Marioo. Nataka nikuonyeshe tu hii video ambayo ameposti Paula na watu wengi wamekuja kuizungumzia na kuifananisha kitu ambacho amekiposti Rayvanny siku ya leo of course. Na hii ni picha ambayo aliposti Paula, na hapa Marioo alikuja kucomment akaandika drug, na mama yake pia alikuja kucomment akaandika hayo makopa kopa, na Raquel Stylish alikuja kucomment pia, na watu walikuja kuwapongeza kwa kitu ambacho amekifanya hapa. Sasa watu wanazungumzia hivyo baada ya Rayvanny kuona hiyo video, amekuja kuposti hii video ambayo inawaonesha wakiwa kwenye mtoko, na hii posti imepata zaidi ya like 62,000 na comment 5310, na comment nyingi sana zimezungumzia namna ambavyo watu wanaifananisha hii couple na couple ya Paula na Marioo kwamba hawa wanaiga vitu vingi sana kutoka kwao, yani wakiona wameposti tu vitu na wao wanaviposti. Wewe mtazamo wako ni nini? Nataka nikusomee tu hizo comments ambazo watu wengi sana wamekuja kuweka comment zao hapa kuhusiana na kitu ambacho wamekiiga Marioo, Rayvanny pamoja na Fahyvanny of course. Hizo ni comment za wananzengo, na hii posti Fahyvanny aliposti na kuandika my life, my baby, my BBF, you are my everything. Aliandika hivyo of course. Huyu alikuwa ni Fahyvanny ambaye amekuja kucomment hapa. Dogo Janja naona alikuja kucomment akaandika sini hii hapa my favorite farm, yani my favorite farm au mastaa ambao anazungumzia hapo. Rayvanny alikuja kumjibu. Sasa hapa ndo hizi comment za kuponda ili penzi lilianza, ukiachana na comment ya Nandy hapa ambayo ameweka vimoji vya moto. Huyu hii ni account, sio account official of course ya Paula, ameandika penzi la kufosi. Nimeona Karima Story pia amekuja kuandika baada ya Marioo na Paula kuposti mahaba yao na wewe unaposti. Hapa mwingine amekuja kucomment hapa, nataka nikusomee tu hapo kwa chini. Ameandika nisiwe mnafiki, Vani anafuatilia sana akiwa na Paula, kila kukicha kuna jipya, lakini huyu kapooza mno, hana nyota japo ni mzuri more than Pau. Huyu mwingine akaja kuandika sema huyu anateseka sana akiona tu Pau na Marioo wameposti na yeye na mdoli wake wanaanza. Man, hizo ni comment za watu ambazo wanaposti hivyo, na hii comment ambayo imeisoma hapo imepata zaidi ya replies 65. Hapo amekuja kuandika kama unakubali chui gonga like yako. Huyu alikuwa anazungumzia kitu ambacho amekipenda hapo. Huyu akaja kuandika kaandika kwamba ngoja niandike kwa herufi kubwa tuelewane vizuri. Ukiachana na couple Diamond Platnumz na Zari, hata kama waliachana ila bado wanapendana kimoyo moyo. Na Lil na Aika, kapo nyingine inayonivutia ni ya Rayvanny na Fahyvanny. Mmenielewa nyie au niongeze sauti hadi nifukuze na baba mwenye nyumba? Ila huyu hapa akaja kuandika ila huyu Mama J shangazi, yani da Pau asinge move on na still angekuwa ya fichwa fichwa kama pad. Huyu akaandika beki hapo sasa. Kuna chuma akijenda leba vile yule wa maokoto akishua moja tu mzee. Of course akizungumzia Paula ajenda ajajifungua of course na bado anaonekana vizuri sana. Huyu akaja kuandika mmewekwa sana of course. Sasa hii ni posti ambayo aliposti Rayvanny. Nataka nikuoneshe tu posti ambayo aliposti Fahyvanny of course, na hii posti ambayo aliposti Fahyvanny inafanana na hiyo posti ambayo ameposti Rayvanny. Huyu Fahyvanny huku ameposti hii video na kuandika mimi na huyu kaka my life tupogo toka 2015 hadi sasa 2023. E Mungu, naomba tuwe hivi hivi hadi kifo kitutenganishe. Akaweka vimoji vya makopakopa hapo, then akaja kuandika majaribu yanakuja na kupita, I will always love you, na kupenda kinoma noma yani. Of course hayo majaribu ambayo nayazungumzia hapa na yeye alikuwa anazungumzia ndio kama hizo comment ambazo watu wengi sana wamecomment kuhusiana na hiyo couple inaiga vitu vya Paula na Marioo, and of course ni vitu ambavyo vinazungumzia sana. Sasa kwenye hii post ambayo ameposti Fahyvanny imepata comment nyingi sana, comment zaidi ya 813. And of course nataka nikusomee pia kwa upande wa Fahyvanny, huku huyu anaitwa Makrokocho amekuja kuandika Ukoo umeshachagua, hauna mpinzani. Mashangazi wote wanamtaka Mama J. Of course FAHYVAN akaja kumjibu kwa emoji vya kucheka, na huku Karima Story pia akaja kujibu watu wafupi kwa heka heka, hamjambo. Huyu Karima Story anaonekana kuwafuatilia sana hawa watu na comment zake zinakuwa ni za kuponda sana. Maelekezo hayajitoshelezi, sema ilipofika 2021 nikapokonywa na Paula basi tungeelewana. Yani anazungumzia hiyo comment ambayo ameiweka hapo, hivyo vitu ambavyo ameviandika angeambatanisha na ujumbe kwamba alichukuliwa mume wake na Paula. So hapa akaja kucomment pia na mjai kuachana, of course miaka yote hiyo na bado hajakuona au ndio bado hajakuoa, kama wewe ni wife material. Anazungumzia kwa nini mpaka leo hajaolewa na RAYVAN, yani miaka yote ambayo wameishi mpaka leo hajamuona au bado hajamuona kama wife material. Akaja kuandika inawezekana kabisa kudumu hadi kifo katenganisha, ila haiwezekani pasipo maombi. Of course akazungumzia miaka, mambo ya Mungu na vitu kama hivyo. So hivyo ni vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanavizungumzia hii couple ya Paula na Marioo pamoja na couple ya FAHYVAN na RAYVAN. Vitu ni vingi sana ambavyo vinafananishwa kwenye hii couple, na couple ambayo inaonekana kupendwa sana na watu wengi ni hii couple ya Marioo na Paula kwa mujibu wa wadau. And of course hii ni picha pia ambayo ilikuja kupostiwa na Marioo kama amemvesha pete fulani hivi na akaja kumwandika Wolper, na watu wengi pia walikuja kucomment hapa. Namuona Billnass, Soudy Brown, Paula pia alikuja kumjibu. Huyu mwingine akaja kumwambia he, jamani bado hamjaachana tu. Watu wengine bwana waga wanataka hivi vitu visiendelee na vitu kama hivyo. So hizo ni couple ambazo nimezungumzia siku ya leo. And of course kwa upande wa FAHYVAN na RAYVAN of course pamoja na Marioo na Paula, wewe pia unaweza ukaniandikia hapo your favorite couple, ni couple ipi ambayo inakufurahisha sana na wewe unadhani ni couple ipi ambayo itawahi kufunga ndoa zaidi kwenye hizi couple ambazo zinaonekana kuwa na gumzo kubwa sana na watu wengi wakizungumzia hapa Bongo. Weka comment yako hapo and of course make sure una subscribe na turn on alama notification ili kuwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Preview. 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 Preview.